Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ja'ala likulli shay'in qadra wa ja'ala likulli qadarin ajala wa ja'ala likulli ajalin kitaba. Law afnayna al-ayyama hamdan ma hamadnaka haqqa hamdik walau qadayna as-sinina shukra ni'amika ma shakarnaka haqqa shukrik. Falaka Allahumma alhamdu shukran wa hamdan hatta tarda wala hawla wala quwwata illa bik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunjina min adhabil jahim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye siku ya 23, tarehe 23 mwezi wa 9, Shahr Ramadhan al-Mubarak, mwaka 1444 Hijrian, sawia na tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2023 miladia, tukiwa kwenye Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa na uhakika na uyakini ya kuwa hatutapata Ijumaa ambayo itakuwa ni Ijumaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka tulionao. Ni Ijumaa ya mwisho, lakini taswira hatufanyi ni Ijumaa ya mwisho. Taswira tunaoipata ni taswira ya mwisho wa mwanadamu. Hii ndio picture ambayo tunatakiwa tuwe nao. Kwa maana gani? Kwa maana mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo waondoka. Furaha si za sisi kufurahi mwezi mtukufu wa Ramadhani waondoka. Furaha ni kufurahi mwezi mtukufu wa Ramadhani waondoka, ukirudi tena utupate sisi hatujaondoka katika dunia. Hii ndiyo furaha. Lakini je, utaondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani urudi utupate sisi hatujaondoka katika ulimwengu? Maana mwezi mtukufu wa Ramadhani utaondoka utarudi, utaondoka utarudi kwa kipindi cha kudumu maisha ya dunia. Ramadhani kutorudi tena ni kusimama kwa maisha ya wenye kufunga. Hakuna tena mtu ulimwenguni, ulimwengu mtupu. Ramadhani aje kufanya nini? Sasa sisi tutaondoka, Ramadhani itaenda na itarudi. Jiulize, itarudi tuko hatujaondoka, au itarudi ipate kuna watu chungu mzima wameondoka? Limadha? Ama limadha ni kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka ramani ya maisha na hadhi yake ya umma wake kwa kusema a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70.
Wa aqalluhum man yatajawazu dhalik, na ni wachache, ni uchache sana mwenye kukiliza hapo. Kwa hivyo ina maana waweza kupiga 61, 62, 63 mpaka 70 mpaka kuendelea, lakini ni wachache wenye kupitisha hapo. Sasa hii ziada ya wewe kupitisha, umepiga 65 ama 70, ni tunu Mungu kukupa kutadaruki na kurekebisha. 60 ukigonga, ushagonga target. Ziada ya hapo ni nafasi kwako alokupa Rahmani, ili upate kutadaruki yale uliyoyaharibu. Ni kipindi kimoja muhimu sana. Bifadlihi wa rahmatihi, akatuwekea vipindi ili ziweze kukidhi kwa haraka sana kwa hiki kipindi ambacho ziada, ambao sio asili ya hisabu ya miaka yetu, kupatikane vipindi vifupi vifupi vyenye mavuno makubwa sana, ukidhi yote kwa kipindi cha maisha yako. Lailatul Qadr hii imewekwa kwa hikma moja ya kina sana, ili kipindi kichache cha usiku anachokijua Mungu ukikiwahi, khairun min alfi shahr. Sasa ikiwa umekiwahi iwe ni khairun min alfi shahr, awe Mungu amekupa taufiki kwa kipindi cha miaka ulioishi, kila Ramadhani ikiingia, iwe Mwenyezi Mungu akuruzuku hii Lailatul Qadri uipate kwa kipindi cha miaka 60 yako ama hapo. Hebu niambie, utakuwa umejivunia kiasi gani kwa mapungufu mengi uliyoyafanya wewe kama mwanadamu? Kwa hivyo furaha ni ya hizi nafasi zilizobaki sisi kuzitumia, na asa Ramadhani zilizotupita iwe tuliruzukiwa hiki kipindi kwa miaka 65, 70 mpaka kuendelea, uwe umejivunia tosha, upokewe saliman amina. Hikma ni ya kina sana. Waislamu watukufu, wallahi kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani ulobarikiwa haitoshi twauaga fahasab pekee, sisi twauaga Ramadhani yatoka, la, as-sawmu lan yantahia, saumu haikomi, Qur'ani haisafiri, kwa maana haiondoki, itaondoka kwenye kipindi anachokijua yeye Mwenyezi Mungu, kama riwaya Abdullahi ibn Mas'ud, wapambazukiwe watu kwenye kipindi fulani cha usiku, Mungu ajeipakue Qur'ani yake yote isibaki katika miswahafu wala isibaki katika vifua vya mahafidh. Wapambazukiwe watu kalbahaimi, ni kama wanyama. Ni kipindi anakijua Mwenyezi Mungu, lakini bado Qur'ani haijaondoka na misikiti bado haijafungwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa amri kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mlezi mpaka ikujilie wewe yaqini. Waliyaqinu huna bimaana al-mauti, muabudu Mola wako mpaka yakujilie wewe mauti, hatta ya'tiyaka al-maut. Hapa kwenye aya pana amri ya mtu kusimama katika misingi ya ibada ila almamati, mpaka kufa kwake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu kwa kumwambia Allahumma qbalna hadha al'am wa thabbitna ba'da Ramadhan.
Mungu tukubalie kwenye mwaka huu. Kuna miaka chungu mzima imepita, hatujui kukubaliwa kwake kwenye mapungufu yetu. Tunakuomba tukubalie kwenye huu mwaka, ututhibitishe, utupe thabati baada ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani huwezi kujua utamu wake na kufaulu kwako ama kufeli kwako mpaka baada ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani itatoa picha mzuri kwako Ramadhani, ama picha mbaya ya kwamba kwa huna Ramadhani. Kama niseme swala huijui kwamba ni swala wala wewe ni mswalina ukiwa ndani ya msikiti. Swala twaijua ukiwa nje ya msikiti. Ushatoka msikitini, umeswali, uko nje ya msikiti, ni kweli umeswali ama hukuswali? Na Ramadhani twaijua baada ya Ramadhani kwenye msimamo wako. Lakini kwenye yote, ndugu zangu katika imani, wenye kusema husema lillahi qaumun akhlasu fi hubbihi, Mwenyezi Mungu ana kaumu, Mwenyezi Mungu ana watu walofanya ikhlasi kwenye mapenzi yake. Kuna watu wampenda Mungu kihakika, faradhiya bihim wakhtassu khuddama, na Mwenyezi Mungu akaridhika na wao na akawahusisha kuwa ni watumishi wake, ni mahadimu wake. Qaumun, watu hao ni watu gani? Ni kaumu, ni watu idha janna dhalamu alaihimu, giza likiwafinika wao, batu hunaka sujadan wa qiyama, wanalala kwa lengo la kusujudu na kwa lengo la kufanya visimamo. Khamasal butunu fi ta'affufi khamra, matumbo yamekuwa makavu kwa kujihifadhi. Khalian, kwa maana matumbo matupu. La ya'rifuna siwa alhalali ta'ama, hawajui isipokuwa chakula cha halali. Si katika mwezi wa Ramadhani, kwenye mwezi wa Ramadhani ni kabisa hawataki kugusa haramu ili wasichefue saumu zao. Tayib, ulamauna, wanavyuoni wetu wasema tamdhi alayamu yawman ba'da yawm. Ona, siku zinapita siku baada ya siku, na kila siku ikipita, siku inayokuja sio siku iliyopita, zinasonga, na kila siku zikisonga ni kiwango kikubwa cha upungufu wa maisha yako. Lau kunna na'lamu dhalika. Aman ba'da amin, mwaka baada ya mwaka. Ramadhani yatoka, ukishtuka tuko kwenye Ramadhani. Kwa aliyejaliwa na aliyekadiriwa kukutwa na Ramadhani baada ya Ramadhani. Aqdan ba'da aqdin, kifungo baada ya kifungo. Ni maisha mafupi, ni maisha mafupi ya mwanadamu. Kwa hivyo tuishi kila siku kama kwamba maisha ya siku uliongelewa ndiyo siku yako ya mwisho na ndiyo siku yetu ya mwisho kujiishia sisi kwa nafsi zetu. Siku ikipita, sema ndiyo siku ya mwisho. Hii Ijumaa, sema ni Ijumaa ya mwisho. Hata hiyo inayotarajiwa kuwa iwe ni Idi ama iwe ni malantana, usiwe na guarantee. Ifanye hii Ijumaa tulionao ndiyo Ijumaa yangu ya mwisho na ndiyo Ijumaa yako ya mwisho, kwa mujibu wa salafu na saleh, walikuwa masiku wakiyatukua kinamna hii. Waislamu watukufu, maskini mwanadamu. Tukisema maskini mwanadamu, vitabu vya Qasas ukivifungua huwa wakiileta lugha hii ya ajabu kumstaajabia mwanadamu.
Maskini vipi mwanadamu? Sahun ya'tarihi linsanu min qillati tahaffudhi watayaqudhi, sahau maskini humfinika mwanadamu kwa uchache wa kuhifadhi na kwa uchache wa kuwa macho kukumbuka mambo. Akishtuka mwanadamu huko katika mughafala, ameghafilika, ambapo wewe waghafilika na dunia yako siku tatu. Wewe waghafilika na dunia yako ni siku tatu. Gani na gani na gani? Dunia yako ni al-amsi alladhi ishnahu walan yauda, ni jana tuliyoishi hairudi. Jana ni Alhamisi, tushaishi nao, hairudi. Ya pili, walghadi alladhi la nadri aina sanakunu, ni kesho ambao hatujui tutakuwa wapi, tutakuwa vipi, tutakuwa juu ya mgongo wa ardhi ama chini ya tumbo la ardhi. Siku ya tatu, la ya kwanza ni jana tuloishi hairudi. Ya pili ni leo tulionao ambao tuko kwenye maisha na haidumu, likitwa jua si Jumaa tena, ni usiku wa Jumamosi. Na kesho ambapo hatujui tutakuwa duniani ama tutakuwa kwenye matumbo ya ardhi. Siku moja tu kwenye tatu hii ndiyo siku yangu na yako. Ipi? Leo tulionayo, kabla haijatoka, kwa sababu leo haidumu, ikitoka imetoka. Ndipo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akasema maneno haya, fa innal mar'a yasurruhu darka ma lam yudrikuhu, mwanadamu siku zote hufurahishwa kulidiriki, hufurahishwa kulipata kwa lile ambalo hajalipata. Jambo ambalo hujalipata hufurahishwa kweli kweli ikiwa utalipata. Sasa faliyakun sururuka bima nilta min amri akhiratika, furaha yako na iwe kwa lile ulilolipata katika mambo ya akhira yako. Furaha yako na iwe kwa lile ulilolipata kwa akhira yako, kwa sababu kusudio si dunia maisha yetu, kusudio ni maisha yetu ya akhira, ndiyo maisha ya kudumu. Hapa hakuna kudumu. Ndipo mwanzo wa khutba tukasema itaenda Ramadhani irudi, ikirudi haiwapati watu, itawapata watu. Ikienda tena ikirudi itawapata wengine, iliyowapata haiwapati tena. Furaha yangu na yako ni itoke Ramadhani, ikirudi tuwe tuko duniani, hatujatoka duniani, kwa sababu ya kupata mengi, ili tufaidike na kila Ramadhani inayoingia. Je, kwenye jana na leo na kesho umeweka kipimo cha kuiwahi siku ulonayo? Maana kesho hatuijui na jana ishapita. Tayib, waliyakun asafuka ala ma fata minha, sikitiko lako liwe kwa kile kilichokupita. Mwanadamu mwenye imani ya kisawasawa alohisi utamu wa imani ni kuwa na sononeko la moyo apitwapo na jambo. Kipimo cha imani, mkero la mtu kwenye jambo. Ikiwa kuna jambo la kukerakera la kukerakera, Mtume sallallahu alaihi wasallam kawahi kumsaisha sahaba alipomwambia mimi nahisi hivi, mimi nahisi hivi, nahisi hivi, nahisi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni kama unavyosema, hiyo ni imani ya kikweli. Imani ya kikweli nkosa unalolifanya likakukera kwamba kuwa ni kosa. Si imani wafanya makosa wala tubali.
Hujali kidogo, hapo panaudhia katika imani. Faliyakun sururuka ala ma fata minha, furaha yako iwe kwa kile kilichokupita. Waliyakun hammuka lima ba'da almaut, na bidii yako iwe baada ya kufa. Baada ya kufa iwe ndio bidii ya kila mmoja, kwa sababu ukifa utakufa peke yako, rafiki yangu, peke yako ndio utakaoondoka, tena kwa siku yako aliyokuchagulia Mungu, kwa masaa anayoyataka Mungu, pahala anapopataka Mungu, sababu anayoitaka Mungu. Sababu yangu ya kifo changu siyo sababu ya kifo changu. Siku yangu ya kufa kwangu siyo siku yako ya kufa kwako. Pahala pa kufa kwangu sipo pahala utakapofia. Sababu ya kifo changu siyo sababu ya kifo chako. Man lam yamut bisayfin mata bighairi tanawwa'at alasbab wal maut wahid. Asokufa kwa upanga ikiwa ndiyo sababu, atakufa kwa sababu nyingine. Sababu zimeenea na mauti ni mamoja. Tutakwenda kwenye kitu kimoja tu, kifo, lakini kila mtu atakufa kwa sababu yake. Kwa hivyo sikitiko lako liwe jambo lililokupita. Kana mwezi mtukufu wa Ramadhani leo 23, ambao tulikuwa kwenye usiku mmoja mzuri sana, usiku wa Ijumaa, ilikuwa ni nafasi kubwa sana. Sio tena usiku wa Ijumaa utakaoupata wa kusawazika na usiku wa Ijumaa huu tuliopambazukiwa leo, kwa sababu usiku wa Ijumaa itakaokuja, subhanallah, itakuwa ni usiku wa kupambazukiwa siku ambao si Ramadhani. Na malipo ya Ijumaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sio malipo ya Ijumaa ya mwezi yoyote baada ya Ramadhani. Hizi ni fadhila Mungu kaupa mwezi kama huu. Hamu yako iwe baada ya kifo chako, kwa sababu utasimamishwa peke yako na Mungu, na jibu zitakuwa peke yako utakazojibu Mungu. Nafasi ikiwa uliitumia ni wewe na Mungu wako. Nafasi kama hukuitumia, hakuna mtetezi. Wakili wako, mtetezi wako, wallahi, kwanza sababu ya amali zako. Amali zikiruhusu, mambo yatakuwa mazuri. Akhi muslim, ndugu yangu Muislamu, qad madha al-umru wa fata, umri umepita. Madha, umeenda umri na umepita. Wallahi billahi tallahi, kila mmoja wetu hapa tukifanya istithna ya watoto wetu wadogo walioko kwenye juma hii, waweke kando kwenye kivuko cha umri uliokomaa. Tuna wengi hapa wana miaka 60, tuna wengi ambao wana 60 na billahi alaik. Sasa ikiwa umegonga 60 bado hujakuwa na tanabuhi, niko kwenye ramani na doria niliyoshiriwa na Mtume. Ukipita miaka 60 tayari ushagonga asili ya umri wa ummata Muhammad. Sasa kilichobaki, umeingia 61, waambiwa kithirisha ni nafasi dhahabu aliyokupa Mungu ili ufanye tadaruki, kwa sababu 60 tayari ushafanyeje? Kwa sababu mantuki ya nasi inasema ni wachache wenye kukiliza hapo, ni wachache wenye kupitisha hapo. Ukipitisha sio asili, ni nafasi umepewa ili upate kutadaruki mambo. Qad madha al-umru wa fata, ni kweli umri umeenda Sheikh, na umepita. Ulivyokuwa sivyo ulivyo na sivyo utakavyokuwa. Siku ikipita ni mabadiliko kwako, ujitambue ama usijitambue. Hasil ya asira alghaflati, Ewe macheka wa kughafilika. Macheka wa kughafilika ni mimi na wewe, tunaghafilika kwelikweli. Hasili zada wabadir, pacha zawadi, kisha fanya haraka, musri'an, kwa haraka sana, kabla alfawati, kabla nyakati kupicha. Nyakati sio mchezo, zinaenda kwa harakati zetu zilizofinika kasi za masiku namna anavyopita. Namutu wa ayyamuna tadhhabu wa nal'abu wal mautu la yal'abu, tunakufa na siku zinatembea na tunacheza na mauti hayana mchezo. Fa ila kam dha taami, sasa mara ngapi utakuwa na upofu an umurin wadhihati, na mambo ambayo yako wazi. Ha, mambo yako wazi na kila mmoja ala nafsihi basira. Jana ulikuwa vipi, leo uko vipi? Ulikuwa na miaka mingapi, sasa ni miaka mingapi? Fa ila kam dha taami an umurin wadhihati. Kisha sikiza nafsi, wa ila kam anta gharikun, na mara ngapi wewe waghariki. Kughariki nkuzama. Mara ngapi wadondomea kwa kughariki? Fi bihari dhulumati, katika bahari za giza. Ni kweli twaghariki kweli kweli katika bahari za giza, na ni bahari za maasi na mengineyo, lakini litakiwalo faqtanimil umra wabadir, ghanimika, faidika kwa umri na ufanye haraka, bituqa qabla almamati, kwa ucha Mungu kabla ya kufa. Zawadi za pekee za safari ambao haina kurudi ni zawadi za ucha Mungu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kwamba akwambia njoo kwangu na zawadi hizo. Kisha hapa chukua wakfa ya ufahamu huu. Wasafiri kwenda pahala popote, mamako, babako, ndugu yako yoyote katika watu wako, mama akikwambia mwanangu, ukirudi kwenye safari yako, ukirudi waja zako kwangu, waja zako kwako. Kwa sababu mama kuitwa mama kwa sababu mwana hana namna mpaka arudi kwake. Mwanangu, ukirudi kwenye safari yako niletee kadhaa. Billahi alaik, wataka radhi na wataka furaha za mamako kwenye maisha yako yote ni ukirudi kile alichokwambia umletee. Subhanallah, takuwa na furaha juu ya furaha, na furaha kwa mamako ni ridhaa zake kwako. Ah, mwanangu, pengine aweza kwambia hata sikuamini mimi, naona pengine kwa harakati harakati za safari na mabiashara yako hutaniletea yani hijabu hii ile ile niliyoitaka mwanangu. Sasa kuzungumza hivyo tu, wallahi ni ukundufu kwako na kukundukiwa na yako kwenye safari za biashara yako, kumletea mamako anachokitaka kwa mdomo wako kuambia hoyo mama. Na huo ni mfano wa kukurubisha maana ili lisahilike kufahamu point ninaitaka. Walillahi almathalul a'la, na Mungu mifano yake ni ya juu kabisa. Safi hapo jamani. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia jiandae kwa safari ya kuja kwangu, na zawadi bora ni ucha Mungu. Ni kwa kuwataka ujiandae urudi kwa Mola wako, na zawadi ya kumpelekea ni ucha Mungu wako. Ridhaa yake ni ya kiasi gani? Waridhwanu minallahi akbar, na radhi za Mungu ni kubwa zaidi. Kwa hivyo hapa kataja tena kwa amri, jiandae kwa zawadi, kama kwamba kama utajiandaa kwa zawadi aina zozote ambazo wema, lakini njoo kwangu Kwa zawadi hususian ninaitaka ucha Mungu za kufinika zawadi zote utakazokuja nazo. Ya salam, faghtanimil umra wabadir bituqa qabla almamati, kwa ucha Mungu kabla ya kufa. Kisha sema wa anib warji wa aqli, rudi kwa Mungu. Anib wa anibu ila rabbikum, bimaana rujuu. Warji atfu tafsir, wa aqli, ngoa, min adhimi sayiati, haya madhambi makubwa sana. Haya madhambi makubwa yang'oe, yashinde. Ukishinda kuyashinda madhambi makubwa, ushakuwa mshindi kwenye mashindano ambaye anayetushindanisha ni Mola wetu. Jamaa, intabihu, ukishinda kwa mashindano haya ambayo Mungu atakawende kwake na ucha Mungu, wallahi utakuwa mshindi mwema wa ridhaa ya Mungu, kumpelekea Mungu alichokitaka. Watlubil ghufrana mimman, intabih, taka msamaha, taka ghufran, mimman turtaja minhu alhibati, kwa yule anayetarajiwa kutoa hiba. Anayetarajiwa kutoa zawadi na hiba ni Mungu. Usitaraji msamaha kwa asiyekuwa Mungu. Taraji msamaha wako kwa Mungu wako, kwa sababu Mungu kwa fadhila zake na rehema zake, ukirudi kwake hatazami tena makosa yako, na Mungu hakuwaziri kwa aibu yako. Kama ingekuwa si rehma za Mungu, machafu tulionao, subhanallah, ulimwengu tulionao waweza kusikitika kwa maovu tutendao. Hajayatoa Mungu kabisa, na siku atakayekupa msamaha, msamaha wake wa dhati kwa kuumentaka, msamaha wa dhati, ale makosa yako yote ambayo ni makosa ya kukutumbukiza kwenye jahannam, atayabadili ayafanye hasanat, na hakuna atakayemuuliza limadha hawalta sayiati ila alhasanat. Yaf'alu ma yasha'u wa yahkumu ma yurid wala yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Na akikugeuzia makosa yako kuyafanya mema, ni katika malipo ya kukulipa yako hayo, na kuna sarihul aya allati tadullu ala dhalika. Mungu ni rahim. Ndipo ulama wetu wanasema, ndugu zanguni katika imani, tukiwa Ijumaa ya mwisho, wasemaje? Inna nasiba linsani min ad-dunya, fungu la mwanadamu duniani, wa ra'sa malihi, na rasil mali yake, umruhu, ni umri wake. Umri wako ndio kitu cha thamani katika safari ya maisha yako. Kwa hivyo fa in ahsana istighlalahu, mtu akiutumia umri wake vizuri, fima yanfa'uhu fi dari alqarar, kwa yatakayomfaa kwenye nyumba ya matulio. Hii si nyumba ya matulio, hii ni nyumba ya kero, maudhiko, tenge tahanani, nyumba ya tofauti, nyumba ya fitna, nyumba ya kutoelewana, nyumba ya mauaji mengi, nyumba ya dhuluma nyingi. Imewekwa nyumba ya kupotea na kukosekana yote hayo. Maana ukifitinika kwenye nyumba hiyo, ukikereka kwenye nyumba hiyo, hayawi tena malipo. Malipo aliyoweka Mungu kwetu ni ili tupate qurratu ain, tulizo la macho, ndio akakuwekea pepo. Hapa ni balaa tu, kama tunavyosema, hata alokudhulumu huipati haki yako hapa, lakini utaikosa haki yako mbele ya mtenda haki, kwa tangazo lake kwa kusema siku ya leo La dhulma al-yawm, leo hakuna dhuluma. Hukumu zitakazopita ni hukumu za kiuadilifu na za kiusawa. Litakiwalo kwangu na kwako ni nyakati kutumia, tusizitumieni kwa kipuzi. Tumalizeni mambo jameni. Kisha sema mwenye kutumia umri wake kwa yenye manufaa ya nyumba ya akhira, rabihat tijaratuhu, biashara yake imefaidika. Na hasara ya mfanyi biashara ni biashara yake ikianguka, na biashara ya huko ni amali. Hata kulipana madeni ya huko si kulipana kifedha. Tulipaneni madeni yetu kifedha hapa. Kule ni alhasanatu wasayiat, ni mema yako upokonywe, ilipwe madeni yako ya duniani kwa mema yako kupewa mwingine, ama yatukuliwe maovu ambao hukuyafanya wewe ubandikwe nao, kwa sababu madeni yako yalikuwa ni mengi sana. Wa in asaa istighlalahu fil maasi wasayiat, akifanya uovu kutumia uhai wake kwa maasia na maovu, hatta laqiya Allah ala dhalika, mpaka akakutana na Mungu akiwa hali hiyo, fahuwa min alkhasirin, huyo ni katika jumla wenye kukhasirika. Mwenye akili nani? Kwenye juma letu la mwisho, kwenye kipindi tunachokiita lala salama, kufa kupona, kuhasirika ama kufaidika. Intabih, alaqilu man hasaba nafsahu, mwenye akili ni yule aliyejihisabu nafsi yake, kabla an takuna sababan fi halakihi, kabla ya kuwa ni sababu ya kuangamia kwako. Jitie kwenye mizani, jitie kwenye kipimo. Ya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, haqiq amalakum liliqai rabbikum bil amali salih, hakikisheni matarajio yenu ya kukutana na Mola wenu kwa amali njema. Tahqiqul amal, uhakikisho wa matarajio ni al-amalu salih. Wa yusaddiqu dhalika qawlu Allahi tabaraka wa taala fi akhiri surati al-Kahf, faman yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan. Kwa hivyo hakikisheni matarajio yenu kwa amali njema, matarajio yenu kwa Mola wenu mlezi. Mtarajie Mola wako, usimtarajie mtu yoyote. Matarajio yako ya Mola wako, yeye ndiye atakayekulipa. Mwanadamu hawezi kukulipa. Na mifano tuwapigia, ukiafikiana na mwanadamu umfanyie kazi, utoke kijasho cha halali kinachomridhisha Mungu, mwanadamu huyo huyo kisha atakuruka. Mulivyoafikiana sivyo atakavyokulipa, na atakwambia kwa ujauri, chukua ama nenda zako. Lakini kwa kuwa maskini, pana watoto wasiokuwa na hatia wakungojea baba umetoka kwenda kutafuta cha halali, ukaridhia kimatungu, kwambia napokea, lakini Mungu ndiye atakaye kunilipia. Ndipo ukaona si wengi katika matajiri wetu wenye baraka za muamala wao na waja wa Mungu madhaifu. Lakini Mungu akikuahidi jambo hakuruki. Kwa hivyo Mungu ndiye atakayenilipa mimi kwa amali, ndiye atakayekulipa wewe kwa amali. Mtarajie yeye, usimtarajie mwingine. Tumalizeni. Walitaalamu, waja wa Mungu jueni, anna al-ibrata bisalahi nihayati, mazingatio siku zote kwa kuchengea mwisho. Intabi, mazingatio siku zote kwa kuchengea mwisho. La biquwwati albidayati, si kwa nguvu za kuanza. Kama nguvu za kuanza misikiti ilikuwa alhamdulillah, hakuna nafasi, fosi ya kisawasawa, nguvu za kuanza mambo, sio mazingatio. Mazingatio yako kwenye swalahu nihayat, si nguvu za kuanza. Walitaalamu, jueni ummata Muhammad, anna almadara ala akhiri al-umr, msingi siku zote ni mwisho wa umri wako. Kuwa makini sana kwenye mwisho wa umri wako, isiwe uko kwenye umri wako wa mwisho Wataka kujifanya huanza sasa, wafikia miaka 60 70, umepicha ile ramani, ndio eti waanza sasa kubalighi. Intabih, chunga ndugu yangu katika imani, ni maneno mazito ya ulama wetu. Jueni kwamba kuwa msingi ni mwisho wa umri wa mtu. Wa anna al-a'mala bil khawatimi, na kwamba amali siku zote ni khatima. Ukigonga ndivyo utakwenda ndivyo kwa Mola wako, ukigonga sivyo utakwenda sivyo, minal khasirina, ungaanza ndivyo. Na waweza ukaanza sivyo lakini ukamaliza ndivyo. Halifuchiki la Mungu la mwanzo alilokuandikia katika Lauhul Mahfudh. Ndipo ikawa kwenye maombi yanayotakiwa unasema Allahumma ja'al khaira umrina akhira, ewe Mungu jalia kheri ya umri wetu ni ule mwisho. Mwisho mwisho Mungu akuvishe nguo za imani, utadaruki yote ya mwanzo. Wa khaira amalina khawatima, na kheri bora ya amali yetu ni zile tulizohitimisha nazo. Tulimsikia Sheikh hapa katika darasa yake, na ni riwaya aliyoinasa Ibn Kathir kaitaja, na haikuwa na wasiwasi kwa sababu ni katika wale mashekhe tunaowaamini wa uhakikisho. Alituambia nini juzi hapa? Alitutolea ile riwaya kwa hafidh alokibeba kitabu kizito cha Mungu kifuani chake, hakupata mwisho mzuri. Kisha alibeba uzito wa msalaba, alibeba uzito wa msalaba. Nafikiri hapa katika kuweka taalik ikawa mambo yalotusisimua mwili sote. Subhana, mtu amehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, mara hatimaye akamalizikia na msalaba kwenye kifua chake. Kifua kimebeba Qur'ani, mara ukabeba msalaba. Kwa nini tusikariri kwa kumwambia Mungu wa haki, Allahumma ja'al khaira umrina akhirahu wa khaira amalina khawatima? Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, ja'ala Allahu fi ayami alhayat, kuifunga khutba yetu, Mungu amejalia katika masiku haya maisha mawasima khairatin, pana mosimu wa mambo ya khairi, wa furasan, pana na nafasi nyingi sana, litazawudi min at-ta'ati, ya watu kujiandaa na utiifu. Wayartaqi biha almuslim, kwa hizo twaa muislamu hukuwa a'la darajati, kwenye daraja za juu. Kwa siku zilizobaki, yaqulu Allahu ta'ala kwenye 26 suratul Mutaffifin, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa hilo vashindane wenye kushindana. Ni 23. Ma baqiya lana illa sab'ata ayamin au sittata ayyam, kwadi kadiriwa. Walaqad amara Allahu bifi'li alkhairat, Mungu ametuamrisha kufanya mambo ya khairi, walmusara'ati ilaiha, na kufanya haraka kwenye mambo ya khairi. Wamadaha ashaba hadhihi alkhisal, akavasifu vachu wenye sifa hizi za khairi. Akasemaje kwenye 148 suratul Baqara? Fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya khairi. Tayib, wabashara Allahu almusabiqin, Mungu akawapa furaha na bishara wenye kufanya mashindano, bisabqi almukhassas wa bisabqi almuhaqqaq, mashindano yalohakikishwa, wa bilfawzi biwa'di llahi alhaq, na kwa kufaulu kwa ahadi ya kweli ya Mungu. Qala ta'ala, Mungu akasema kuwasifu hawa 61 suratul Mu'minun, ulaika yusari'una fil khairat, hao wanafanya haraka na mashindano katika mambo ya khairi, wa hum laha sabiqun, na wao kwenye twaa wanashindana. Akasema Mtume Muhammad salatu rabbi wa salamu alayhi, if'alul khaira dahrakum, fanyeni khairi muddata hayatikum, kwa kipindi cha maisha yenu. Wata'arradhu linafahati rahmatillah, iksidu ribaha rahmati, kusudieni kufaulu kwa rehma zake. Utlubu turuqaha, takeni ndia za misamaha yake. Ya ibadallah, enyi waja wa Mungu, Man ahdatha qabla salami batalat salatuhu, mwenye kupata hadathi kabla hajatoa salamu swala yake nafanyeje? Sikiliza kifungo iko cha khutba. Mwenye kupata hadathi kabla hajatoa salamu, swala ni sahihi ama swala imebatilika? Vongwana imebatilika, hakuvundiki Ijumaa kwa kunjibu hatibu, swala imebatilika. Umepata hadathi hujatoa salamu. Lau uko kwenye atahiyatu ya raka ya 4 katika swala ya dhuhuri, bado innaka hamidum majid, utoe salamu innaka hamidum majid, silencer, ukaweka silencer, alaysa kadhalik? Bado innaka hamidum majid, kwa silencer yako husemi ya kwamba kile kipindi ambacho bado ndicho chatalipwa nacho. Utaamka taratibu uenda kwenye mifereji kule, na ikiwa jamaa kubwa kama leo Ijumaa, watu wote watajua mzee katengeza. Swala itafanyeje? Shika hapo. Tayib. Kisha asema waman aftara qabla ghurubi shams, mwenye kula kabla jua halijakutwa, somo yake iko ile siku hakufunga, na bado kidogo, bado sekundi tu pengine ndio uhakikisho wa kutoka jua, akafungua mwadhini, saumu ya siku nzima haiko. Ya salam, tulitakalo nlipi? Mwenye kuharibu mambo yake katika mwisho wa umri wake ndio ameharibu yote alotoka nayo. Mwenye kwa mfano uharibu siku 6 zilizobaki, umeharibu Ramadhani yako yote. Waman asaa fi akhir umri, mwenye kufanya uovu mwisho wa umri wake, laqiya Allah ala dhalika, atakutana na Mungu kwenye hali hiyo. Ibadallah, ittaqullaha fima baqiya, mcheni Mungu kwa siku zilizobaki. Yaghfirullahu lakum ma qad madha, Mungu ataghufiria yaliyopita. Hizi siku tulizobaki tukiraki zikisawasawa zitakava siku zote za nyuma, billahi, kulingamana na dalili hizi. Wama qad baqiya, na zitakazobaki na zilizopita. Ahmad bin Asim al-Antaki asema hadhihi ghanimatun barida, hii ni ghanima baridi, ni faida baridi. Aslihu ma baqiya min umrikum, chengezeni katika kilichobaki katika umri wenu. Yughfar lakum ma madha, mutasamehewa yaliyopita. Waislamu watukufu, Ijumaa yatupita, Ramadhani ishajiandaa na faili kamili za wafungaji kwenda kwa Rahman kutoa statement yake aliyoipata katika mwezi huo. Alofaulu ndiye alofaulu kwa kuzitumia nyakati zake. Aliyefeli maskini ya Mungu, hatujui kuwa Ramadhani itarudi naye uko duniani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Asamehe dhambi zetu, atughufirie yote ambayo tumeyafanya na zallat hafawat zilizopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi wanadamu, nawe Mungu atujua, alkamalul mutlaq ni kwako, ukamilifu wa kipekee ni kwako, sisi hatuna ukamilifu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Allahumma ahyina 'ala al-islami qa'imin wa ahyina 'ala al-islami qa'idin wa ahyina 'ala al-islami raqidin wa la tushammit 'alayna aduwan wala hasidan. Allahumma ashfina washfi mardana marda al-muslimin. Allahumma ihdina wahdi awladana wa awlada jami'a al-muslimin. Allahumma habbib ilayhim al-iman wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal-fusuqa wal-isyana waj'alhum min ar-rashidin. Allahumma ighfir jami'a mauta al-muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma thabbithum bil qawli thabit. Allahumma in kanu muhsinina fazid min hasanatihim wa in kanu musii'ina fatajawaz anhum walaqihim birahmatika al-amna min adhabik hatta tab'athahum ila jannatika ya arhamar rahimin. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واجعلنا من الشاكرين.